Pete, ndio umefanya kitu gani sasa? Kwa nini umeniingilia kwenye majukumu yangu? Umefanya kitu gani Pete?
Winnie, pale mimi sijakutoa kwa makusudi, ila nimekuokoa. Wewe unadhani kitu gani kingefuata pale? Aya, wangekupiga, wangekuua na sisi tungekupoteza, ingekuwaje?
Hapana Pete. Hivi unajua leo nilikuwa nishamweka kwenye target yule mkaka. Yaani leo nilikuwa nammaliza, yaani leo nilikuwa nahakikisha nammaliza abaki hata punje. Kwa nini umeniingilia? Kwa nini umekuja pale? Nani kakuita? Nimekutuma. Umekuja umenitoa. Ili iweje?
Winnie, nisikilize. Wewe ni mkubwa lakini unafanya vitu pasipo kufikiria. Aya, tungekupoteza pale ili kundi nalo baki nani angeliongoza? Nakwambia kila siku. Wewe unafikiria kwanza ndipo unatenda. Wewe unakurupuka tu.
Ha? Unanikolomea. Unanipandisha sauti. Unanipandisha sauti Pete?
Kwa hiyo ukikosea tusikwambie, si ndio? Mimi pale sijafanya kwa ubaya. Winnie, nimekuokoa. Wewe unafikiri kitu gani kingekukuta?
Ah! Umenikwaza. Umeniuzi sana Pete.
Pete, Winnie, kazi mlionipa nimeshaimaliza.
Vizuri sana kwa kumaliza kazi. Na hongera. Ila kwa sasa kuna kubwa kuliko.
Una maana gani?
Kuna sakata linaendelea humu. Ila wewe tuachie, sisi tutalimaliza. Lakini kwa sasa inakubidi uwe makini sana, kwa sababu hapa msituni kuna kijana ni ana nguvu na ni hatari kwetu. Kuwa makini katika kazi zako.
Unaniweka njia panda. Unamaanisha nini? Ni kijana gani?
Nasra, kitu gani kimekukuta? Nasra, naongea na wewe, umepatwa na nini?
Wamenipiga. Wamenipiga.
Wamekupiga?
Wamenipiga.
Aha. Kwa hiyo huyu anajifanya kila mtu anaweza kumuingilia, si ndio? Kashampiga mdogo wangu. Sasa namfuata huko huko alipo. Wewe unajifanya mjanja eh? Bado hujaniweza. Yaani bado hujaniweza. Bado nipo na wewe. Yaani labda utoke ndani ya huu msitu. Kama bado utaendelea kuwepo ndani ya huu msitu, mimi na wewe. Na lazima nitakumaliza.
Oh, I'm sure. Sikilizia hapa mara moja. Kuna kitu naenda kufuata.
Unataka kuniacha hapa peke yangu? Hii sehemu ina usalama wa kutosha hii?
Wewe wasiwasi wako nini? Mimi ndo nimekwambia nisikilizie hapa.
Sawa, fanya haraka maana sina imani na haya mazingira.
Usiwaze. Dakika moja. Wewe malaya. Muda mrefu sijakutia machoni. Kumbe upo. Ila nasikitika sana kukwambia. Una siku mbaya sana leo kukutana na mimi. Mara mwisho umenipiga, umeniburugiza. Umenifanya kama mtoto. Hilo sichokijua. Sasa hivi na mganga anaitwa Degesa. Nitakuonyesha.
Leo siko sawa kabisa, naomba uniache.
Ina maana ukumbuki chochote kuhusu mimi? Au usichokijua wewe ni demu wangu. Ila unajisaulisha tu.
Nimekwambia niache, usitake nikufanye kitu ambacho sitaki kufanya.
Utanifanya nini wewe malaya wewe? Wewe mshamba tu. Una lolote cha kunifanya? Alafu si una mimba yangu afu uniambii. Una lolote? Wewe mweupe tu. Kama unajiweza njoo jaribu moto. Mshamba wewe. Sikia malaya. Mbona ni paka vumbi? Alafu mimi sina hela maziwa unajua. Kama unakumbuka. Nilikwambia leo ni siku mbaya sana kukutana na mimi. Alafu umesahau kwamba nina mganga anaitwa Degesa. Kula chuma hicho.
Nasla, huyo mtu aliyekupiga yupoje?
Jicho lake moja bovu.
Ana jicho bovu?
Ndiyo, ana jicho moja hivi.
Wini, imekuwaje huko?
Hamna kitu. Ni jambo dogo sana na ninaweza kulimaliza mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe fanya tu mambo yako.
Oh. Basi sawa. Lakini pia kuna taarifa mpya.
Taarifa gani?
Kijana aliyompiga Nasla sio huyo ulioenda kumfuata. Ni kijana mwingine kabisa.
Kijana gani? Na nani alokupiga? Yupoje?
Kuna kaka mmoja hivi ana jicho bovu. Jicho lake bovu.
Nataka kumjua kijana faster. Kalen.
Legeswa!
Kale. Uko sawa? Kale ni mdogo wangu. Uko sawa?
Usije peke yako. Njoo nao mwenzako hapa. Maana nilichogundua nyie ni shemeji zangu.